Asilimia 90 ya waathiriwa wa dawa za kulevya katika kaunti ya Kakamega wanadaiwa kuwa na wanafunzi wa vyuo vikuu na shule za sekondari. Haya ni kwa mujibu wa afisa anayesimamia kitengo cha afya ya akili katika kaunti kuu ya Kakamega, Mary Angela Mabuga, ambaye ameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kukabili na kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya, Mabuga aliungana na wanaharakati wengine wa kupambana na dawa hizo kutoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuwajibika katika malezi ya watoto wao. Kadhalika wametaka mamlaka husika zinazodhibiti uuzaji wa dawa kuchukua hatua kali dhidi ya wanabiashara wanaokiuka sheria na kuendeleza biashara haramu za mihadarati.
Kakamega County tumekuja kugundua ya kwamba madawa za kulevya ndizo zinazokuwa kwa namba moja, the top 10 diseases. Madawa za kulevya tuko 90% sana sana na watoto wa shule, secondary school na universities. Sasa hata tunapoongea saizi wale ambao wako katika ward ni watoto wa university. So tumeona ya kwamba wanapoathirika there's no proper support. Wazazi wanachoka nao, wanasema huyu ni mtu wa kutumia madawa, hawamtaki. Ama wakati alianza kupata, unajua unapokuwa na ugonjwa wa akili mostly unakuwa na hii abnormal behavior, sometimes utapiga watu, utafanya nini. Kila ambacho naomba tu ya kwamba the board ya pharmacy iweze kutusaidia ya wale ambao nauzia watu madawa over the counter bila prescription waweze kusimamisha, itatusaidia.
Kwa upande wake, mratibu wa NACADA eneo la Magharibi Eunice Arubia amesema eneo hilo linaongoza kwa matumizi ya pombe haramu, akizitaka taasisi zinazohusika kushirikiana ili kukomesha janga hilo.
We need to invest in prevention, and that is a call to all stakeholders, whereby we are asking everybody to really lend a hand in ensuring that we invest in prevention in our country to ensure that we have a sound workforce and also ensuring that we move forward in terms of development. Because if we don't deal with the challenge of alcohol and drug abuse and illicit trafficking of drugs in our country, we shall not be able to realize the bigger vision we have for this country.
Nao kamishna wa kaunti ya Kakamega Meru Mwangi ametoa wito kwa vijana wa kizazi cha Gen Z kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
We are also trying to advocate that the youth are empowered so that they are able to look for alternative livelihoods, including the mothers who claim that this is a source of livelihood. We tell them that this is not the only one, that you can enable them to get their daily bread. They look for alternatives that are legal and those that can be supported.
Timothy Sonic, Shahidi TV, kaunti ya Kakamega.